Huyu the sixth president of Kenya anaitwa George Wajackoyah. Huyu Wajackoyah tukiangalia kwanza maisha yake tu kawaida, angalia kwake nyumbani, environment ya kwake, ni mtu ambaye anapenda kupanda miti, anapenda kufuga vitu. Sasa hata huyu akikuwa president wa Kenya, lazima atalazimisha watu kupanda miti ndio maisha yetu ikuwe mzuri, kwa sababu bila miti hakuna mvua. Ndio sababu unasikia hata ile party yake inaitwa Roots Party. Angalia vile amepanda miti kwake. Ni mtu ambaye anapenda environment mzuri, anaelewana na watu wote, hana madharau, na yeye ni mtu yaani tuseme amelelewa kwa maisha ya chini. Sio wale watu ambayo ni mabwenyenye wamezoea kukaa town, hawajui maisha ya mwananchi wa kawaida. Huyu anaelewa mwananchi anaweza akakuwa ako chini, anafuga kuku, anafuga nguruwe, anafuga ng'ombe, ndio maisha yetu kawaida ya Wakenya, kwa sababu asilimia kubwa 70% ya Wakenya ni watu wale ambayo wanazoea maisha ya nyumbani, maisha ya reserve, wanaishi na watu vizuri. Hiyo ndio maisha sisi tunayo. Watu wale ambayo wanaishi town ni asilimia kidogo sana. Sasa kama huwezi kuelewa maisha ya watu wa huko kijijini reserve, wewe huwezi kuwa kiongozi mzuri. Kama hujui mambo ya wakulima, kwa sababu wakulima ndio wanachukulia asilimia kubwa sana hapa hivi Kenya. Kenya kwetu wenyewe tunategemea ukulima zaidi, ndio inaimarisha maisha yetu. Na pia tukiangalia huyu kiongozi, yeye kwanza mwenyewe vile alivyo, anapenda sana kwanza hata our youths. Youths ndio watu wale ambayo yeye anawapenda, sio wale viongozi wale ambayo wanadharau youths, kazi yao ati wanataka tu kukua na matajiri na wazee. Sio hivyo. Huyu kwanza ni mtu ametilia maanani vijana sana, kwa sababu yeye anaelewa vijana ndio viongozi ya kesho, na anapenda sana mambo ya elimu na vile watu wanasoma. Akiwa rais, hizi vitu kama elimu, kama colleges zitaimarika hapa hivi Kenya.